Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Unapodondoka mji kasoro bahari, mji kasoro bahari, yani Morogoro, sehemu ni moja tu, ni Sweet Africa Hotel. Topiki kubwa kwenye mitandao ya kijamii bado ni Dar es Salaam Young Africans. Hao ni mabingwa mara 29 NBC Premier League wanaotafuta ubingwa mwingine wakiwa wanaotetea msimu huu wa mwaka 2023-24. Sasa bado mechi ya jana inaendelea kuongelewa kwenye mitandao ya kijamii ambapo walikutana na Namungo na kupata ushindi wa bao 3-1. Pointi ya msingi, update kama hizi sport info, subscribe ili uwe number 1 kwa rafiki namba moja wa burudani na michezo, nikimaanisha J&R Mtita TV. Tembelea peji zetu za mitandao ya kijamii kwenye Instagram, Facebook na TikTok kwa jina moja la JR Mtita TV. Udhamini mkubwa sana tunapewa na Sweet Africa Hotel, hoteli bomba kabisa ambayo inapatikana pale mkoa wa Morogoro. Soon inaenda kufunguliwa. Wamenituma leo nikufikishia habari zao, ikiwa leo ni Machi 9, 2024. Baadaye kidogo nitakufikishia undani wa habari zao. Young Africans anaendelea kujikita kileleni baada ya jana kupata ushindi wa bao 3-1 dhidi ya Namungo, akimchabanga mabao 3-1, na tunaona katika msimu huu ungo ya kwanza Namungo alikufa bao 1-0 kwenye uwanja nyumbani wa Yanga pale Azam Complex Chamazi, na kumfanya msimu huu Young Africans kumfunga Namungo jumla ya mabao 4-1. Hivyo anaendelea kujikita kileleni na mashabiki wa Yanga wameshaanza kuota ubingwa mapema, kwa sababu mpaka sasa kwenye msimamo wa ligi kuu Tanzania bara Young Africans ana alama 46, Azam FC katika michezo 20 ambayo amecheza ana alama 44. Tunaona vile ambavyo gap lilivyo, na pia mechi ambapo Dar es Salaam Young Africans hajacheza kama za ambaye anashika nafasi wa pili, yani Azam FC ambaye yeye ana michezo 20 ambayo tayari ameshakwisha cheza. Simba Sports Club amecheza michezo 16, ana alama 36 na leo anacheza mchezo wa 17 dhidi ya Coastal Union kutoka pale Mkwakwani Tanga, TANGA, na kama atashinda leo atakuwa ana alama 39. Tunaona tu atakuwa amezidiwa alama 7 na Dar es Salaam Young Africans. Coastal Union ambaye anaingia leo na Simba ana alama 17, ana alama 27 akiwa amecheza michezo 19. Kwa hiyo mashabiki wa Dar es Salaam Young Africans wameanza kuota ubingwa mapema. Ndivyo ambavyo msemaji wao aliyekuwa, yani nikimaanisha aliyekuwa msemaji wa Dar es Salaam Young Africans anaitwa Haji Manara, vile ambavyo ameandika kupitia mtandao wake wa Instagram akisema kwamba bado ana imani na ubingwa back to back kwa Dar es Salaam Young Africans, kama vile imani iliyokuwa kwa mashabiki wanachama wa Young Africans. Ameposti msimamo kupitia ukurasa wake wa Instagram, then akatamba akaandika kwamba niliposema back to back 10 ilionekana kama mimi ni muongo na zezeta, hayakunielewa kabisa. Ninapoendelea kuambia Yanga itashinda ubingwa hadi Rais Samia atakapomaliza uongozi wake mwaka 2030, mazuzu hawa wanaona natania. Na nilipowaambia makolo wasevu ule msemo wa ligi kuu wakati wanaongoza Magenda Heka, hawakuamini hata kidogo. Sasa leo nawakumbusha tena, paredi ya mwaka huu itakuwa kubwa mno, cause ni kama anniversary, utakuwa ni ubingwa wa 30. Yes, Yanga hii itaendelea kutawala soka la nchi hii hadi mwisho wa dunia. Kiufupi, lile parapanda litakapoita au litakapolia, Yanga ndio champions wa Tanzania, yani litawakuta Yanga ndio champions wa Tanzania. Akawatagi Yanga, akawatagi Azam, akasisitiza kusema kwamba madunduka sio dhambi wakijikita katika kilimo cha mihogo na njugumawe, ubingwa watausahau. Huyo ni Haji Manara, kitu ambacho amekiandika kupitia ukurasa wake wa Instagram kwa siku hii ya leo, akiota nayo ubingwa mapema na akiota paredi ya Dar es Salaam Young Africans, akisema mwaka huu itakuwa kama anniversary kwa sababu itakuwa ni paredi ya 30, ubingwa wa 30 kwa Dar es Salaam Young Africans. Maoni yako ni yapi kuhusu hiki ambacho amekiandika Haji Manara kupitia ukurasa wake wa Instagram akisema Yanga tena bingwa mara 30 na itaongoza ubingwa kushika namba 1 mpaka mwaka 2030? Unaliona hilo ambalo Haji Manara analizungumzia kwa siku hii ya leo?
Basi tuachie maoni yako, lakini usisahau kusubscribe ili uwe namba 1 kupata habari zetu kutoka hapa J&R Mtita TV. Lakini kitu kikubwa ni kwamba nguvu kubwa tunapewa na Sweet Africa Hotel, hoteli bomba kabisa ambayo inapatikana pale mkoa wa Morogoro. Na hoteli hii kwamba imekuja wakati mzuri, tunafahamu ligi kuu Tanzania bara ikiwa imerudi pale mkoa wa Morogoro katikati ya mji, watu wengi watakuwa wanajiuliza ni wapi ambapo wanaweza kupata huduma nzuri ya malazi, chakula, lakini sehemu nzuri pa kuweza kupumzika. Basi sehemu ni moja tu, ni Sweet Africa Hotel ambayo inapatikana pale mkoa wa Morogoro. Sasa unapotimba mkoa wa Morogoro, sehemu ni moja, ni Sweet Africa Hotel ambayo inatarajiwa kufunguliwa hivi karibuni. Karibu kupata huduma ya malazi, chakula, vinywaji, mandhari nzuri ya kuvutia na ulinzi na usalama wako ni wa kutosha. Huduma ya free wifi, breakfast ya viwango vya kimataifa, parking ya kisasa kwa ajili ya usafiri wako, na vyumba vyao ni self contained kwa bei nafuu kabisa. Wanatoa huduma ya usafiri kwa wateja wao kama ofa. Wanapatikana maeneo ya Msamvu, Morogoro. Unaweza kuwasiliana nao kupitia 0719 941862 au 0711 904762 na 0676 409257. Sweet Africa Hotel, siku zote tunasema kukuhudumia ndio fahari yetu. Unapodondoka mji kasoro bahari, mji kasoro bahari, yani Morogoro, sehemu ni moja tu, ni Sweet Africa Hotel inayotarajiwa kufunguliwa hivi karibuni. Tunatoa huduma ya malazi, chakula na vinywaji, mandhari nzuri ya kuvutia, ulinzi na usalama ndiyo mahala pake. Utapata free wifi, breakfast, vyumba vyetu ni self contained kwa bei nafuu sana. Tuna parking ya kisasa kwa ajili ya usafiri wako. Pia tunatoa usafiri kwa wateja wetu na ofa kabambe. Tupo Msamvu, jirani na ofisi za uhamiaji mkoa wa Morogoro. Wasiliana nasi kupitia simu namba 0719941862 au 0711904762 na 0676409257. Sweet Africa Hotel, kukuhudumia ndiyo fahari yetu.